Hivi ni kweli kwamba mwanamke anaweza akafake pregnancy na akaenda aka fake hata ile deliverance, yani kujifungua aka fake na akatafuta mtoto mwingine kama akawa kama mwanaye? Is it possible? Na huwa inafanyika hivi? Ni kitu common kweli?
Utafeki vyote, lakini huwezi ukafeki kujifungua. Labda sema sasa hapo ushirikiane na wataalamu wa afya ambao watakao kusimamia kwenye hilo zoezi lako. Yaani ufeki nje ya macho ya watu. Lakini kufeki hospitali utafeki kipi? Utafeki nini? Kwa sababu hicho kitu huna, utaenda kujifungua nini? Ndio maana tukasema ufeki nje, lakini huwezi ukafeki hospitali. Labda sema pia udili na watu wa hospitali. Ukifeki nje ya hospitali, ukadili na watu wa hospitali kwamba wakusaidie kufeki, inawezekana. Maanake siku hizi unajua kuna zile plastiki, zile plastic pregnancy, mtu anavaa zile. Kwa hiyo kwa mtu mwingine ambaye hajui anaweza akavaa zile plastiki kwa ajili ya kuwaaminisha watu wengine. Unaweza ukavaa, lakini huwezi ukamdanganya daktari, huwezi ukaidanganya mashine ya ultrasound, kwa sababu zile ni mashine zina detect kitu ambacho kipo. Lakini kwenye swala ambalo uliloliongelea, kwenye swala la ujauzito, kama mtu unaweza ukafeki wakati wa kujifungua, huwezi kufeki wakati wa kujifungua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, kufeki kupo, lakini unafeki wapi?
Yani kivipi?
Unafeki kwa nani? Huwezi ukamdanganya daktari, huwezi ukazidanganya mashine. Sawa, zile testi zile HSG zile zina detect hormone. Lakini mimi nikisema leo nataka kuposti, ni kwa ajili ya kuposti, kuionyesha kwa ajili ya social media, una fake. Kwa sababu ni vitu ambavyo watu wana fake na tunaona watu wanavaa zile plastic. Kwa hiyo swala la kufeki lipo, lakini una fake kwa nani? Una fake kwa daktari?
Alafu kufake kwa general public huko sawa.
Kwenye public, kwenye social media unaweza kufeki, lakini
Sawa, yako sawa, eh. Lakini kwenda ile professional sasa kwenye hospitali sijui nini.
huwezi kufeki kwa sababu mashine zita detect, kila kitu kita detect, na hakuna procedure ambayo utaruka hospitali kwa ajili ya kudetect kwa wewe ni mjamzito.